Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Karibu ndugu msikilizaji katika masomo yetu asubuhi ya leo. Somo la kwanza ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 1 hadi 5. Zaburi ya kuitikizana ni Injili yake Luka mlango wa 1. Masomo haya yatasomewa na Michael Odhiambo.
Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure. Ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Zaburi ya kuitikizana. Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa amewajia watu wake.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, e Bwana.
Luka mlango wa 11 mstari wa 5 hadi 13. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi nikaondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye afunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba, ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa ngee? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Injili ya Bwana.
Sifa kwako, ewe Kristo.
Karibu ndugu msikilizaji katika tafakari yetu asubuhi ya leo, ambapo ningependa tuweze kutafakari maneno ambayo tunasikia katika injili hii siku ya leo. Kuomba bila kuchoka. Injili ya siku ya jana, ndugu msikilizaji, tulimuomba Bwana wetu Yesu Kristo atufundishe namna ya kusali. Siku ya leo tunamuomba sasa Yesu Kristo aweze kutupatia moyo wa kuomba bila kuchoka. Na ni wazi kuwa Yesu Kristo anajibu maombi yetu. Ni wazi kuwa tunapotafuta kwa Yesu Kristo tunapata. Na ni wazi pia kuwa tunapobisha milango Yesu Kristo anatufungulia, kwa sababu siku hii ya leo Yesu Kristo ametueleza katika Injili kuwa ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na Kristo katika nafasi ya kutuhakikishia kuwa mambo haya yote ni sawa na yanawezekana machoni pake, yeye anatueleza kuwa yeyote ambaye anaomba hupokea, na mtu yeyote ambaye anatafuta huona, na mtu ambaye anabisha mlango hufunguliwa kwake. Na Yesu Kristo katika nafasi ya kutuweka sawa zaidi, anatueleza kuwa sisi kama binadamu tunajua kuwapa watu wengine vipawa ambavyo ni vizuri. Tunajua kuwapa watoto wetu vitu ambavyo ni vizuri. Je, Mungu wetu huyu ambaye anatuombea, Mungu wetu huyu ambaye anatujalia vipawa vyetu, ikiwa sisi tutamuomba kama watoto wake, je, atakosa kutulipa na kutupa sisi Roho Mtakatifu? Basi siku ya leo, ndugu msikilizaji, tuweze kuomba Yesu Kristo aweze kutuongezea Roho Mtakatifu ili tukaweze kuwa watu ambao tunaomba bila kuchoka, vile tumeweza kuelezwa katika sehemu ya kwanza ya Injili hii. Kuwa Yesu anatumia mfano ambao ni wa kawaida katika maisha yetu.
Kuwa unapopata mgeni katika saa usiotarajia na ni usiku wa manane, uende kwa jirani yako, uende umuombe, na jirani hawezi kukimya kana kwamba hakusikii. Ikiwa utazidi kugonga mlango na kuomba na kutafuta, ndugu msikilizaji, utapata kile ambacho unaomba. Na kuna mfano mzuri sana ambao mimi hupenda kutumia mara kwa mara, kuwa ikiwa utaenda kwa boma la mtu na ni saa 6 usiku ama usiku wa manane, mtu huyo huenda anaweza kuwa amelala, lakini huyo alikuwa amesikia, lakini akasema kuwa hawezi akaenda kufungua kwa sababu tayari yeye na watoto wake walikuwa wameshaenda kitandani. Mara sio moja, ndugu msikilizaji, wanasema bisha mlango pale, na unapobisha ukiona kuwa haujibiwi, tafuta hata jiwe kidogo uweze kugongea ule mlango, na na imani yule mtu atasikia. Na ikiwa utaweza kugonga pale mlangoni na akose kusikia, nenda pale karibu kwenye dirisha karibu na mahali ambapo amelala, na najua jambo hilo litamsumbua. Ukiendelea kubisha, uchukue hata jiwe ugonge ile dirisha yake, nina imani kuwa mtu yule atafungua, kwa sababu umekuwa sasa mtu ambaye ni kama sumbua. Na mtu ambaye unamsumbua akitaka uweze kumuondokea, atakujalia kile ambacho unataka. Na jambo kama hili, ndugu msikilizaji, sio jambo geni. Natumai mimi na wewe tumetembea pale masokoni, tumetembea pale kwenye miji, na ukakutana na mtu ambaye ni mwenda wazimu. Mtu ambaye ni mwenda wazimu ambao unapofika anakaa kana kwamba anakujua, anakufuata akiwa anakuomba, nisaidie hii, nisaidie hii, nisaidie mbao ya chai, nisaidie shilingi 10 ya chai, nisaidie shilingi 50. Ikiwa mtu yule hautamsikiliza, ataendelea kukufuatafuata, na hata huenda hata akaanza kukushika na zile na tope na pengine nguo zake zile chafu chafu, na pengine mtu huyu anatoa uvundo ambaye haukupendezi. Kumalizana na mtu kama huyu ni kumpatia kile ambacho anataka ili aweze kukuondokea. Ndugu msikilizaji, siku ya leo kila mmoja wetu anapewa changamoto kuwa kumbe Mungu wetu tukimuomba tunapaswa kumuomba bila kuchoka. Tuombe pia bila kusita, kuwa hata maombi yangu isipojibiwa mwaka huu nisikate matumaini, niendelee kuomba ili pengine katika maisha yangu ya imani iweze kuambatana na matendo mwanzo hadi mwisho. Na ndio maana Paulo katika barua yake kwa Wagalatia siku ya leo, licha ya kuwa anakuwa mkali kwa Wagalatia, mpaka anawauliza, ni nani aliyewaroga nyinyi Wagalatia? Mbona mmeweza kung'ang'ana muda huu wote mkimtumainia Bwana wetu Yesu Kristo? Mbona mnakuja kudanganywa na mafundisho potovu ambayo hayana msingi? Paulo anawaeleza hao Wagalatia kuwa mbona mliweza kuanza na roho, mnataka kumaliza na mwili? Kumaanisha nini? Mbona mlianza na Mwenyezi Mungu, sasa mnataka kumaliza na mambo ya kibinadamu? Maisha yetu ya sala, ndugu msikilizaji, hivyo ndio vile hiko. Unapoanza kuomba ukijitolea katika imani yako yote, umeanza na roho. Lakini unapoanza kukata matumaini katika sala, katika familia yako, katika jumuiya, hiyo sasa inaanza kuwa mambo ya mwili, kwa maana umeanza kulinganisha mambo yako na ya watu wengine, useme mbona mtu fulani anaomba na anapata, mimi sipati. Unaanza mambo ya mwili. Hivyo basi, ndugu msikilizaji, siku ya leo kila mmoja wetu atambue kuwa unapoanza na roho, maliza na roho. Kwa sababu unapomaliza na roho, Mwenyezi Mungu anasikiliza maombi yako na anakujibu kadri ya vile unavyotaka. Tuombe basi siku ya leo pia tukuombea wale watu wote ambao wameweza kuomba, tuwakumbuke katika sala, ili kupitia kwa tafakari hii na kwa neno lake Mwenyezi Mungu, Mungu akaweze kuwajalia kadri ya mapenzi yake, maana mtu ambaye anaomba bila kusita, mwisho yeye hujaliwa kile ambacho anataka. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya siku hii ya leo. Asante kwa zawadi ya neno lako ambalo tumelipokea. Zidi kutubariki Kristo, na endelea kutufundisha kila wakati, ili tukazidi kudumu katika neno lako, na kuwa baada ya kutufundisha namna ya kusali, utusaidie pia tukaweze kuwa watu ambao tunasali bila kuchoka. Maana tukisali bila kuchoka, Kristo anatujalia yale ambayo tunaomba kwa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nimekuwa wako Padri Micah Kibet Kemboi. Tumsifu Yesu Kristo, na tukumbuke kuwa tunapoanza na roho tusimalize na mwili. Uwe na siku njema.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu sisi, kizazi baada ya kizazi. Wewe Bwana umekuwa makao yetu sisi, kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima yote haujaiumba dunia yote tangu milele Ni wewe Mungu, kabla haijazaliwa milima yote haujaiumba, dunia yote tangu milele yote ni wewe